Ramani yako ya maisha
Your map of life
lazima irudishwe.
must be restored.
Kwenye maisha
In life,
kuna waharibifu wa maisha.
they are destroyers of life.
Huyu ni mama anataka kuzaa,
This is the woman about to give birth.
alafu joka anasubiria mtoto.
And then the dragon is waiting for the child.
Ameshajua hiyo ramani inayokuja sio mchezo.
You have already known that the map that is coming is not a joke.
Huyu ni Musa anataka kuzaliwa, alafu Farao ameshatoa tangazo, akizaliwa mtoto wa kiume muueni.
This is Moses about to be born. And then Pharaoh already has announced, if the male child is born, kill it.
Ilibidi Musa afichwe.
So Moses has to be hidden.
Sema amen.
Amen.
Na mama yake.
With her mother.
Baada, ndio maana lazima kila mmoja uwe na upako wa kuficha.
That's why everyone, you must have the anointing of hiding.
Sio kila kitu unaropoka tu.
Not everything you just speak out.
Sio kila kitu unaongea kwa kila mtu.
Not everything you speak to everybody.
Sio kila neno ni kwa kila sikio.
Not every year is to, not every word is for every year.
Waweza kuua ulicho nacho.
You might kill what you have.
Waweza kuharibu ramani yako.
You might destroy your map.
Mambo mengine ya bebe.
Other things, just carry them
Mpaka ukutane na watu sahihi.
until you meet the right people.